Fauka ya hayo, viongozi wa upinzani kutoka eneo la Pwani wameanzisha juhudi za kushinikiza kujitenga kwa eneo hilo kama juhudi za kushinikiza maendeleo na kupinga ushindi wa Rais Kenyatta kwenye marudio ya kura ya urais waliosusia. Francis Mtalaki anatueleza zaidi kuhusu hisia za wapwani kuhusu azimio hili.
Na viongozi hawa ni kuwa pwani imetengwa kwa muda sasa, serikali baada ya serikali, na kwamba lisilobudi sasa limebidi.
Since independence, successive governments have marginalized and to date continue to marginalize and oppresses our people.
Sisi hatutumii any illegal means. Hautuwezi kwenda route hiyo, tutaenda kwa njia ya sheria ya kitaifa na ya kimataifa.
Ni mchakato ambao utawashirikisha wote wasemavyo wao. Cha msingi kwa kila mpwani ni kuwa hii leo zeze wameanza kuicheza na kinachosubiriwa ni mikakati ya kuirindima.
So we'll come back to you with timelines and every other issue that comes along with it after we have the input from the legal thinking and of course ya kisiasa.
Kila mtu tunataka achangie katika mdahalo huu ili isisemekane kwamba ni kitu ambacho pengine kinasukumwa tu na watu wachache.
Je, baadhi ya wanaoomba kuirindima ngoma hii wana maoni gani?
Hii region ya Pwani iko na rasilimali kubwa, kwa hivyo tukijitenga tuko na ile potential ya kujitawala sisi wenyewe.
Twataka nini? Twataka kuhukumu au twataka endelesha nchi?
Kila mmoja na jimbo lake, tukakaa kwa raha mustarehe, bila ya fujo, bila ya vita, bila ukabila.
Ni mchakato ambao kulingana na viongozi kutoka pwani kwamba mkoko ndio umealika maua na kwamba watatoa mwelekeo katika siku zijazo jinsi ndoto hii itakavyotimizwa. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.